And conflict was done.
Conflit ishia pale.
And the conflict was over.
Kuna wakati ingine Bwana atatusaidia, tutaelewa ya kwamba tuko tu wageni hapa dunia,
There is a time the Lord will help us. We will understand we are just visitors here on earth.
tuko tunaenda kwetu.
We are heading home.
Kuna vitu vingine inabidi tuachilie.
There are lots of things that we should leave.
Ai. Akasema na mwenendo nimemaliza.
I have finished my journey.
Kuna fasi moja mwenye kwenye mtume Paulo alikuwa anaongea, mimi nitamaliza, siogope na kila minute kidogo.
And there's somewhere that Apostle Paul is talking. I'm ending here.
Mu 1 Corinthiens chapitre 9 verset 24.
1 Corinthians chapter 9 verse 24.
Anasema sema batu benye biko mcourse
And he says that people that are in a race,
banakuwa banagombania tu médaille moya,
they fight for one medal.
na mwenye atakimbia mzuri
And whoever will run better will get the medal.
ndio mwenye atapatia ile médaille. Asa wakati ambapo utakuwa unafanya course ya maisha yako,
That whenever you will be running and doing the race of your life,
jikaze regard yako itourne vers uzima wa milele.
your vision should be going ahead of eternal life.
Kwa maana nikiangalia la vie éternelle, nitapigana course ya bien.
Because when I look at the eternal life, I will fight the good fight.
Haleluya.
Amen.
Ndelewa kwamba sitafanya vingine wanafaka,
I will understand I'm not going to do what others are doing.
nitafanya venye Mungu anataka nifanye.
I will do what the Lord wants me to do.
Na kwa mwisho katika evaluation ya Apostle Paul
And in the last, as I'm ending in evaluation of Apostle Paul,
akasema imani nimelinda mzuri.
faith, I have kept it well.
Ulizo kubwa ya Yesu ni nini?
This is the main question of Jesus.
Mu Luc chapitre 18 verset 8.
Luke chapter 18, verse 8.
Atakaporudi mwana wa Adam,
As he come back, the son of Adam,
eske atakutana imani mdunia?
is he going to find faith in the world?
Kuna vitu vingine vyenye tunaonaka
There are a lot of things we see, but it is not our faith.
lakini haiko imani yetu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba imani yetu tunaijenga
The Bible says that we build our faith
kupitia mafundisho ya mitume na manabii.
through the teachings of apostles and prophets.
Tutafikia mdunia yenyewe divorce iko autorisée,
We'll reach a level where divorce is a common thing.
lakini wewe utafanya nini?
But what are you going to do?
Je, utalinda imani?
Are you going to keep faith?
Shida kuwa watumishi wa Mungu wengi
The main problem of many servants of God, when they're about to separate from their wives, oh, the Lord has told me she's a witch.
akitaka cha bibi yake, oh, Mungu aliniambia ni mlozi. Mimi ukiniambia vile nakwambia hata kumbe haustahili hata kutumikia Mungu.
If you tell me that, I'll tell you that means you don't deserve to serve the Lord.
Kama unaweza shindwa kudelivrer mlozi,
How can you fail to...
so utakuwa mtumishi wa haya. Eh? Oh, Nzambe ayebisi nga ke aza ndoki yango nalingi natika ye mpo nalanda mwasi ya ministère na ngai.
Oh, the Lord has told me she's a witch.
Mwasi ya ministère azalaka te.
There is no wife of ministry.
Alleluia.
Amen.
Basalaka nde mwasi azala mwasi ya ministère.
You make her to become the wife of the ministry.
You believe in her, you support her,
Unamwaminia, unamuunga mkono,
and you work together with her.
na unatembea pamoja naye.
Oh, tutafika mwato ambapo tout sera autorisé
We shall reach a point where everything will be authorized.
na kutakuwa combat contre la foi.
There will be a battle against faith.
Utakutana watu wataanza kuongea maneno na tuliza, hey, where are we?
People will start speaking words and we wonder, where are we?
Tuko wapi? Banaume wataanza kuwa he na she,
Men will become women.
her na him.
They will become ladies will become men.
Tukiwa na voyage na mama Lorette na umoya.
We came in our flight, we had one.
Ai, kamwangalia.
And I was looking at them, I was like,
Ambia Bwana unipe neema nifunge kinywa yangu.
Lord, help me so I can close my mouth.
Juu nikifungula sai na wananifunga.
Because if I open it, they are going to put me in jail.
Lakini itafika hatua ambapo tutakubali hata watufunge ili kwamba tuhubiri kweli.
But there will be a time we will accept to be
Kwa sababu shida yenye iko
incarcerated so we could preach the gospel.
ni kwa sababu hatupendi tulinde imani.
But the main problem we have is because we don't want to keep faith.
Na wengine wanaingia mkanisa wajue imani.
And others, they come to church, they don't know what is faith.
Imani tofauti na ile yenye iko mu Hebreo chapitre 11 ya kudeplacer ma montagne.
Faith is different from the one we see in Hebrews chapter 11.
Imani iko nazungumzia penye Apostle Paul iko nazungumzia, anasema ametangaza Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Faith is what Apostle Peter is talking about.
Na ametembea katika njia ambazo zinamfurahisha Mungu.
Him proclaiming that Jesus is the Lord and Savior and walking according to his way.
Ndani katika parcours ya Apostle Paul
Is to say Everything he does,
alikuwa anajiuliza eske niko ndani ya mapenzi ya Mungu.
he wonders, am I in the will of God?
Maana mama mmoja amesema ya kwamba
One lady said,
nakatosha hata na nyimbo, ase wanawake tunaweza, tunaweza.
and she even sang, and she said, ladies, we can do.
Sasa nikijifunza, nikafuta interview yake moja, iko nasema wanawake tunaweza taishi bila bwana.
And I watch her interview where she's saying, we are capable women. We can even live without our husband.
Ase nilikuwa esclave nyumba yangu yote, ndio Mungu ananiambia nitoke kule uesclave.
I was a slave in my house, so the Lord told me to get out of that marriage.
Nikaangalia watu wenyewe biko nyuma yake, il faut fuir les foules.
And I was looking at the fool that was behind her, the crowd.
Des choses zenye nimekimbia ministeri yangu.
The two things that have run away in my ministry is the love of people first.
Kitu ya kwanza ni kupendewa na watu. Nikiona watu wanaanza nipenda sana,
If I see people are loving me too much, I start running.
mimi naanza kufanya retour. Kwa sababu ile mikono naweza kupigia leo, ndio watasema tena asulubiwe, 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 asulubiwe.
Because the same hands that can clap for you are the same hands that can say, let him be crucified. Crucified.
Kitu ya pili yenye mimi nakimbia mu ministeri yangu
The second thing I run away in my ministry, to understand that I know.
ya kuzania kwamba mimi najua. Ndio maana kwetu kwa El Shaddai Greensboro
At our home at El Shaddai Greensboro,
tuko na service 16 par semaine.
we have 16 services in a week.
Yaani 16 fois tunakutana naka msemeni comme église.
It's to say 16 times we meet as a church.
Na mara mingi utakutana mjuma mimi napasha hubiri hata mara 8,
And sometimes you will see in a week I have to preach around 8 times.
kwa sababu wengi wangali wachanga, tungali tunawafundisha.
Because many are still growing, we are still teaching them the word.
Lakini bibi yangu anaweza kanishuhudia.
But my wife can testify.
Kuna kwanza napiga magoti naambia Bwana, siwe nafundisha nini leo?
Lord, I don't know what I will teach. Sometimes I kneel down and say that.
Unipatie somo.
Give me what to say.
Kwa sababu sitaki nizanie kama mimi najua,
Because I don't want to think I know.
ili kwamba nilinde taji ambayo nimepata.
So that I can keep the crown that I receive.
Kama kuna venye Mungu anaresista kako, mimi nabakia na 2 minutes.
If there is something that God resists on,
Ni proudness.
is the proudness, kiburi.
Kuzania kwamba mimi nilishaweza.
You thinking that you have succeeded already.
Ndio maana naambiaga watu kila siku, ukiona moyo mna kile roho ya kiburi,
That's why I tell people every day, if you feel in your heart the proudness is coming, take prayer, take a time of prayer.
kamata kipindi ya maombi. Ambia Bwana ni ponde ponde.
Tell the Lord to break you.
Kuna nyimbo moja ambayo nilileta naimbaka, ukaniponda ponda ye, ukanikunguta vumbi ye. Bwana tuponde ponde
That the Lord should break you
ili kwamba tupate kuweza.
so that we can succeed.
Na kitu ya maana sana yenye nilijifunza wakati ambapo nilikuwa nasoma hii testament ya Apostle Paul, wakati niko nafanya evaluation ya vyangu,
And as we were reading this testament of Apostle Paul, and I was looking at the evaluation of my life,
nikaona kwamba Apostle Paul alikuwa anajaa na upendo sana ndani mwake.
I saw that Apostle Paul had too much love in his heart.
Et ma prière après 40 ans,
And my prayer after my 40 years, the Lord should help me
Mungu anisaidie nipende bengine
to love others the way I love myself.
jinsi mnajipenda mwenyewe. Kama siwezi penda waniambie vibaya,
If I don't want people to speak wrong about me, that I shouldn't speak wrong to people.
na mimi nisiambiake mtu mbaya. Kama siwezi penda wanizarau,
Since I don't want people to despise me, that I shouldn't despise anyone.
na mimi nisizarau wake mtu. Kwa maana Yesu anasema kwamba mtakapopendana
That Jesus says that when you love each other, that is when the world will know you are mine.
ndio dunia itajua kama mko wanafunzi wangu. Hata macheo mdogo wetuko nao,
Even the small positions we have.
nimekatala mkomunite wetu wasitake visionnaire.
I've refused in my community from them calling me visionary.
Nimwambia mimi siko visionnaire wa kanisa.
I'm not a visionary of any church.
Msilete probleme na Jésus.
Do not bring me conflict with Jesus.
Hakuna mwanadamu anaweza anza kanisa.
No human being can start a church.
Kanisa yote inaanziwaka njo na mpango wa Mungu.
Every church starts by the plan of God.
Yesu anaambia Pierre, tu es pierre et sous cette pierre j'y bâtirai mon église.
And he told Peter, you are the rock, and on that rock I shall build my church.
Niambia mwenye atanitaka tu visionnaire mnamtenga.
The one who will call me visionary, I'm going to put them aside.
Oh, wewe mwenye Yesu aliambia.
Oh, Jesus has told you, the vision came from God to you.
Nikasema yes. Paulo alipanda, Apolo akakuya akapalilia.
And I say,
Na mwenye alipanda, na mwenye kona palilia, na mwenye anamwanga mai, hakuna wa maana.
even the one who sold, even the one who is fixing, even the one who is watering, there's no one who is important.
Wa maana ni mwenye shamba.
The important one is the owner of the garden.
Na watu wanashindwa kutembea ndani ya kazi ya Mungu
And people fail to walk in the work of God
kwa sababu wangali wanaangalia Thomas pale, kwa Pastor Prince pale.
Because they see that is Pastor Tom, yeah, that is Pastor Prince.
Na nimesikia sauti moya mbakongolea sasa nikienda pale mna msupport ndio au hiyo kwangu.
And they say, if I go there, I'm going to support him.
Au okoka bado.
You don't know what you're doing.
Mimi niambia watu kukia mwalisha Yesu gani support toka.
I tell people, if you're coming to Africa to support me, just go.
Sina kanisa, kanisa ni la Yesu.
The church belongs to Jesus.
Edere nikifika mwatua yenyewe mimi nakuwa na kiburi mnaweza nitosha.
And if I reach a point where I'm proud, you can remove me.
Pastor Thomas anajua.
Pastor Thompson knows.
Naona tena Pastor Theo mama na Pastor Kefa anajua.
Even Pastor Theo, Pastor Kefa knows.
Mimi niliweza tenga visionnaire wa kanisa. Na niko tu president wa wajeni.
I punished the senior pastor of our church.
Haleluya. Kama leo kanisa Orebu ingaliki kanisa Orebu ni juu, mimi ndio Mungu alitumikisha kila wakati.
If the Church of Horeb is still standing, it's because God used me.
C'était comment?
How was it?
Kiongozi anatenga mchungaji mtuko naye, mimi ndio president wa wajeni.
So our pastor, our reference, he discommunicates our senior pastor.
Na wakati anamtenga, mimi nabakia na 0.5 minute.
And as he discommunicates him, I have 30 seconds.
Wakati ambapo anamtenga,
After he discommunicates him,
ule naye kule anapata washauri wabaya,
he gets bad advisors as well.
wanamwambia no, ule haiko tena kwa Nouvelle-Zélande.
And they say, he's not here, he's in New Way.
Wewe tu tufanye hivi, twende tuandike kanisa mpya. Dimanche tumtoshe viti yake, akutale viti iko nje, tushanje tuseme na kwa kanisa mpya kuanzia leo.
Let's just go register a new church and we shall change and say on Sunday that this is a new church.
So assemblée au moins 90% ketika oui.
90% of the assembly said yes.
Mimi nilikuwa na diriger assemblée kwa sababu nilikuwa na nilikuwa kusoma, lakini Yesu alinipatia tuka neema.
I never went to school, but Jesus gave me a small grace.
Kuna kwa wale watu wengine wenyewe hakuna kitu bila Yesu maana
You know, we are some of those people who,
diplômé lakini wanakuanzia huko docteur.
you don't know anything, you don't have anything, but people consider you as a doctor because of Jesus.
Ndugu ya Jésus. Na français ujue, na anglais ujue, na Kiswahili nao pia ni ya bongo.
Even French you don't know. Even English you don't know. Even the Swahili is also a wrong one.
Yaani ni Yesu tu.
It's only Jesus.
Nikutana na watu mkae walisoma Pastor Thomas wa licencié na mimi kwa shifatu.
I saw that the Pastor comes with bachelor's degrees and license.
Ndio usijidharau.
That's why do not despise yourself.
Wewe bana tu Yesu.
Just hold on to Jesus.
Nikafika kunyumba usiku nikawaza nikasema hapana, hii kanisa ikikufa hii
And I went to at home and wondered if this church dies, it will be on our head.
itakuwa kichwa chetu shi wote. Saint-Esprit akanipatia revelation nisome constitution ya kanisa.
And the Holy Spirit gave me revelation to read the constitution of the church.
Nikasoma constitution ya kanisa, nikakutana kama inaandika kwamba visionnaire hana droit ya kutenga mchungaji bila kufanya consultation ya réunion na watumishi wengine.
And I saw that it's written, the visionary does not have the power to discommunicate the senior pastor without consulting the leadership.
Na akifanya vile il faut ashimamishwe pour 3 mois. Pas ça andika quelle constitution.
And if he does that, he should be discommunicated for 3 months. Pastor Thomas wrote the constitution.
Nikapata nguvu.
So that was my strength there.
Nikarudia nikatia tu mkono yulu.
I went there and I raised my hand and I gave that article.
Nikafanya ile article. Nikasema tumsimamishe ndio mzee kwa miezi 3
And we say we should discommunicate him for 3 months instead of breaking the church of the Lord.
pale ya kubomola kanisa la Mungu, usikuwe laana kwa familia zetu zote kesho.
We don't want it to be cursed on our families tomorrow.
Na Mungu alisaidia kanisa liresiste.
And God helped and the church resisted.
Kupitia ile kanisa nilijua Mungu zaidi.
Through that church, I knew God more.
Kupitia ile kanisa niliombewa, na kupitia ile kanisa Mungu aliniita pia.
Through that church, I was ordinated. And through the church, God called me.
Imagine watu tungiliwaka ile kanisa.
Imagine if we killed that church.
Kama sasa niko mzambi.
I would be in sin.
Ndio maana unapogombana na kazi ya Mungu, jua kwamba unagombana ndio na Mungu mzima.
That is why when you fight the work of God, know you are fighting with God himself.
Kama kuna kitu kingine unaweza protéger, ni kusauvegarder kazi ya Mungu ishimame.
If there is something you can protect, is to protect the work of God to stand.
Na ukiona mwingine kwenye watu wanatukana kanisa na watumishi wa Mungu wakimbia pale.
If you see somewhere where people are cursing the work of God and the servants of God, you need to run away.
Kwa sababu Mungu anajua madhaifu yetu.
Because God knows our weaknesses, but he loves us as his servants.
Lakini Mungu anatupenda tu kama watumishi wake. Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Amen.
Amen.
Tuomba Mungu kwa dakika mbili tu.
We are going to pray just for 2 minutes.
Baba, tumeikala tumejitambua.
Father, we have sat and examined ourselves.
Tumeelewa kwamba tuko tunaenda mbinguni.
We understand that we are heading to heaven.
Tunaelewa kwamba tuko na chapa yako Bwana.
We understand that we have your mark, O Lord.
Tumeelewa kwamba katika dunia ni vita.
We understand that in the world it is a battle.
Utupatie nguvu ya kupigana vita vilivyo vizuri.
Give us strength to fight good fights.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwenye tutaona tumeshindwa, Baba, tushimame tu pamoja na wewe
Where we shall fail, let us stand with you.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Baba, nimekataa nguvu ya kushindwa.
I curse out all the power of failure.
Ninajua kwamba Bwana unashanjaka ndio mastrategie.
I know that, Lord, you change strategies.
Wakati ambapo tutasikia kwamba tumeshindwa, utupatie neema ya kukubali strategia mpya ambayo umetaka tuingie ndani,
When we understand that we have failed, help us to understand the new strategy that you are giving us.
lakini tusiache kazi yako kwa jina la Yesu.
But we should not leave your work. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
May God bless you.